Kia Mungu, tutafika mbinguni tumechoka sana.
Eh, sana sana, maana mambo ni mengi, matukio tunayopigwa ni mengi sana, vitu tunavyoambiwa ni vingi, harakati eti zi nyingi
Sana. Harakati zinyingi.
zi nyingi. Sema je, Kiswahili fulani cha Kikenya hiko
Unaambiwa hicho asifiaye mvua imemnyeshea.
imemnyea
Ogopa sana kuona mtu mkimya, yani wakimya ndio unaambiwa ni masilent killer, yani wanaua chini kwa chini.
mdogo mdogo, yani hakuna mambo mengi, taratibu.
Unaelewa vizuri. Na unaambiwa mgemo ukimsifia sana tembo utilia maji. Na koti la babu halikosi chawa.
Maneno mengi sana ya Kiswahili, Waswahili bwana.
Maneno mengi sana ya Kiswahili.
Sasa ndo jiulize, hayo maneno ya Kiswahili yalitengenezwa watu wakiwa wanafikiria vitu gani? Maana haya maneno yamekuwa ni kama ni nini wanasema, yani maneno ambayo yanamgusa mtu sana sana, ni methali zinamgusa mtu, lakini uliza watu nani alikaa akatunga hicho kitu, ndo naambiwa wahenga.
Yes.
Au wahenga ni kina nani? Ndio sisi hapa.
Hatari na nusu.
Ah, bwana karibu sana kwenye Gossip Table. Mimi naitwa Double 13.
Yes. It's a girl Sammy baby right here right now. Mambo ni mazuri kabisa.
Sana sana sana.
Nilikumisi sana Dabu.
Yeah, hata mimi nilikumisi pia na hope so hata watu pia walitumisi sana kwenye Gossip Table.
Yep.
Yeah, sasa taarifa ambayo tuko nayo ni ipi, Sami?
Taarifa ni kama kwanza ushaikula ubuyu wa Zanzibar wewe?
Ubuyu.
Ushaikula ubuyu?
Ubuyu.
Wewe ni mpenzi wa kula ubuyu?
Ubuyu kuna muda huwa nakula ubuyu. Kuna muda fulani hivi nakula ubuyu.
Lakini kuna muda anapo pia utamu wa ubuyu waga unadanganya akili.
Kwa nini?
Ushaikula ubuyu wa Kariakoo?
Ah, wewe ushajua unapoendea huko sasa. Ubuyu wa Kariakoo nishakuna ule ubuyu ule wa yule mzee yule. Acha. Wanamjuaga jina lake. Kuna mzee anauza ubuyu pale Kariakoo.
Oe.
Ah, huyu ana balaa.
Ubuyu wa Kariakoo eh?
Ana balaa huyo mzee.
Lakini kuna wakati pia ubuyu wa Kariakoo unadanganya.
Kwa unakwambia
Wakafikiri mtamu, kumbe utamu uko juu tu, kule ndani hakuna utamu.
ndani tumba zenye chungu.
Aha.
Sawa.
Waswahili na maneno yetu.
Swahili ya maneno yetu tumekutana.
Sasa umbea bila uswahili haunogi.
Haunogi.
Raha ya umbea kidogo kuna uswahili ndani yake.
Kabisa. Yaani bila maneno fulani ya Kiswahili umbea haunogi.
Kabisa.
Umbea bila Uswahili jamaa haunogi.
Haunogi.
Ndio hicho.
Haunogi.
Haunogi. Kwani ubuyu umefanya nini?
Kwani ubuyu umefanyaje? Je, expiry date yake ilikuwa ni jana?
Tujue kabisa.
Tujue kabisa.
Kama expiry date ilikuwa ni jana tujue.
King Kilimlamba Kids.
Kimemlamba kitu gani? Maana King bwana, King kalipua bomu vitu vingi kavilipua lipua huko.
Kwanza subiri. Wewe ni mfuatiliaji wa zile nyimbo za zamani? Kama kina Yondo Sister, kina Yvonne Chaka Chaka, kina Mbilia Bel.
Yondo sister mwana mama.
Unajua wimbo gani mzuri wa Mbilia Bel ambao umeimbwa sana na watu, umechezwa sana na watu na umependwa sana na watu?
Si yule nini Nairobi, Mombasa.
Na K.
Nini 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 nini. Na alikuwa anajua sana yule mdada nyie.
Mombasa,
Ah, ni mama.
Nakuru, Kisumu. Umeona vitu vimetulia pale.
Sana.
Midundo imekaa mahala pake.
Watu wametuliza akili. Watu wametuliza akili.
Natamani sana ungeniambia hizo yani melody kama hizo umezisikia wapi?
Kile tin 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 tin.
Ding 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 ding.
Ah! Ndo sababu kimemlamba au? Ndo sababu King kimemlamba?
Bwana, hapa tunamzungumzia King Alikiba. Baada ya watu mashabiki kusema sana, kuzungumza sana kwamba kwa nini King yuko kimya, hatuoni kazi akitoa, so unajua unanielewa, au media inamfanya anakuwa busy sana, ama media imemtia kiburi.
Ehe. Yeah.
So unajua unanielewa pia ukishakuwa na mradi mpya unaambiwa usiteme bigiji kwa karanga za kufanya nini?
Yeah.
Za kuonjeshwa.
Za kuonjeshwa.
Sasa akaamua sasa ngoja sana wafurahishe mashabiki. Kumbe tena cha kufurahisha mashabiki akafurahishwa yeye bwana.
Kikamramba vibaya mno.
Vibaya.
Sasa wimbo ambao yeye ameutoa unaitwa Ubuyu, ndio wimbo ambao watu walikuwa wanausubiri kwa muda mrefu, na yeye akaahidi ya kwamba anakuja kurudisha watu to the history, yani muziki wetu wa asili ya nyumbani ambao unasemekana sasa hivi ndio Singeli.
Yes. Yeah. Yes.
Na yeye kasema bwana Singeli inakuja kupeperushwa sasa na mfalme rasmi, lakini pia kupitia media yake mwenyewe Alikaa chini na watu zake akaongea mambo mengi sana kuhusiana na wimbo wake pia, huku akimung'unya ubuyu.
Yes. Yes.
Tukumbuke wanaongea huku akimung'unya Na ubuyu kwa sema ukimung'unya kuna muda unapoteza utamu, unazidi, unaanza kuongea vitu vingine kabisa tofauti.
ubuyu. Akazungumza nini?
Ila King kaongea mambo mengi. King bwana kaulizwa issue ya Jux. Kajibu.
Sasa hizo issue ya Jux ni tamu sana.
We.
Sasa tucheki kimemramba nini huku kwanza.
Kilichomramba huko kwanza. Huko kilichomfanya sasa muziki hauonekani tena.
habari zinasema Kichwa cha habari kinasema video ya ubuyu imeshushwa YouTube na msanii kutoka DRC Congo, yani demokrasia yako.
Yani wap.
Yani shwa. Mpwa. Mpwi. Taarifa inasema
unajua tuongea tunaonyesha fedha wanavyotusikia.
Hatari. Taarifa inasema kwamba wimbo mpya wa star muziki Alikiba #ubuyu umeshushwa kwenye YouTube channel yake kwa malalamiko ya hakimiliki kutoka kwa msanii wa Kongo Sapogwano Odenumse, akidai wimbo huo umefanana na wimbo wake akiwa na hashtag Aslay nishakupenda. It means kwamba huyo jamaa aliwahi kufanya ngoma na Aslay nishakupenda. Kwa hiyo King Kiba kuna vitu fulani ikawa ndivyo sivyo, kaamua tu bwana, mimi nisichoke bwana, kwani nijichoshe mimi mfalme nikuchukua na kupachika. Na unaambiwa kwamba hii sio mara ya kwanza kwa huyu msanii huyu Sapogwano kuripoti wasanii wa Tanzania kwenye mtandao wa YouTube, sababu pia Septemba 2023 aliripoti ama alishusha ngoma ya Jux na Diamond Enjoy kwa muda na kusema kwamba yeye kuna hakimiliki zake ziko humo. Kwa hivyo kwa namna hiyo bwana, ubuyu watu walikuwa wakisubiri kwa hamu. Teaser zilikuwa ni nyingi sana, trailer za hapa na pale. Mwisho wa siku bwana, ikaonekana kama vile hakimiliki zimekopiwa na kupestiwa. Habari ya mjini on trending ndio hiyo.
Fanya wap.
Wash.
Wameushusha vup. Sema huyo Sapogwano huyo. Mimi naona kuna muda kama anakuwa anatengeneza tension kama mtu, kwa sababu sisi tunasema ule wimbo huo ambao tulikuwa tunasema sisi.
Yes.
Wasui nini Mombasa na K huo, inaonekana wao wenyewe ambao kafanya sampling ya mwanzoni pale, inaonekana sio wao ndio ambao wamemfanyia.
na K Nairobi Okay.
Wamemnini, wamemripoti. Ila huyu jamaa inaonekana sasa hivi anakesha usiku na mchana kutafuta kipande chochote ambacho kimefanana na wimbo wake.
Naam.
Huyu Sapogwano anatafuta kipande chochote anaruka nacho ili kuangamiza watu ambao anajua kabisa mimi nikimtetemesha Alikiba mimi nitakuwa na watu wananifuatilia.
Kwa hiyo anatengeneza kiki kupitia wasanii wa Tanzania ili kazi zake zifuatiliwe zaidi.
Wasanii wa TZ Kwa mfano kama wewe Sapogwano, kabla hujashusha nyimbo ya Alikiba unafanya kazi na wasanii, kashafanya kazi na Stamina.
Yes.
Kafanya kazi na Aslay.
Ndio hiyo nyimbo ya Nishakupenda.
Na wimbo wa Aslay mimi nimeuona, japo kwenye video hakuwepo, ilikuwa ni kama dance video fulani hivi.
Yes. Lakini sauti yake
ipo na kaimba tu vizuri. Kama unashirikiana na wasanii wa Tanzania, kwa nini usiwasiliane nao kwanza? Wasiliana na Alikiba, mtafute kivyovyote, mcheki, alafu mwambie bwana bro, kuna kipande fulani umetumia ni kipande changu. Ongea naye kwanza. Kama hajakujibu, jaribu kutafuta watu zake wa karibu, wasiliana nao kwanza. Kama pia hawajakupa jibu sahihi, ishushe. Lakini kwa jinsi hiyo video imetoka tu jana, yani hakuna hata muda ambao tuseme kama jamaa alitumia hata muda kumtafuta Alikiba, uongozi wake, labda family na nini yoyote. Inaonekana ikaona yes, sasa hapo ngoja mimi nimkomeshe. Na yeye vup kaushusha.
Kuhusiana swala la kurudishwa.
Umerudishwa.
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 Sasa umerudishwa ndio. Tunapata mkanganyiko.
Yeah.
Ulishushwa sawa, kwa mantiki ipi na kwa ushahidi upi? Na kwa nini imerudishwa? Na imerudishwa kwa mantiki ipi, kwa ushahidi upi? Ndio kama unavyosema sometimes pia ili mtu tu kazi zake ziende. Kwa, lakini hii ni mbaya. Watu mtu akaamua kushtaki akaenda viral zaidi sababu tayari umeshamharibia hapo.
Umharibia
kwa masaa machache tu ameonekana kwamba yeye ni mwizi.
Mwizi. Tena umeshusha video yake.
Unamchafua Mfalme Suleiman.
Tena umeshusha video yake, yani ubaya video yake umeishusha.
Hata kama ubaya ubwela jamani.
Kushusha video ya mtu ambaye ameipambania kwa muda mrefu, video yake itengeneza mamilioni.
Yes.
And then anaipandisha YouTube, unakuja tu unaishusha. Kwa sababu unavyoishusha YouTube wenyewe kule Alikiba anamletea taarifa. Bwana, wimbo wako Kuna sehemu kipande chako kimefanana na mtu fulani ameripoti kutokana na terms na policies za YouTube, bwana, wimbo tunaushusha.
Yes.
Hautokuwa public. Yaani hautokuwa public. Kwa hiyo watu ambao wewe wamesubscribe labda wanafuatilia wakisearch ile wimbo kwenye account yako hawauoni.
Haupo.
Lakini YouTube anakuwa na nafasi ya kuandikia sehemu ya kuappeal, yani kuandika labda wewe umeonewa, unaelezea. So pale ukishaelezea vizuri kama unaeleweka, basi unaweza kurudisha wimbo wako.
Okay.
Kwa hiyo ndio iko hivyo kwenye upande mzima wa hiyo video ambayo imeshushwa. Na huu mchezo unaoendelea kwa wasanii Bongo, unajua sio watu ambao sisi tunajua wakubwa.
Hauhitaji hasira.
Kuna wasanii wa madogo wanapiga ngoma zao huko, wanashushia, yani mtu kapiga ngoma yake labda ina wiki. Ashakimbiza labda amna amna, sijua madogo wengi viewers ni wachache. Mtu amna amna kakimbiza ndani ya wiki tu, labda kakimbiza labda 5K.
Yes.
Yes, anasema ametafuta 10K viewers hapa at least, na mimi nikienda hata kwenye media hizi media tu anapokelewa.
Yes. Napokelewa, yeah.
Mtu kafikisha 5K anashushua video yake.
I see.
Ndio kesho unasikia mtu kaenda kajiua. Depression.
Kumbe depression, nikajua nao pia wanajiua. Hivi kitokea
Kwani si nani? Nani huyu? Huyu nani? Mapo nani? Mapo po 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 mbona ameshalala?
Mavokali.
Mavokali.
Kajiua?
Mavokali. We. Bwana, hebu acha bwana.
Nikajua kajiua.
Mavokali.
Umenishtua kidogo. Sina taarifa za msiba.
Kuna kipindi Mavokali akaunti yake ya YouTube kuna mtu aliichukua.
Okay.
Yaani mtu alikuwa anaichezea tu. Ngoma zake zikawa zinashushwa vu vu vu. Na kipindi ambacho yeye kajipata ndo mapopo ile imeenda hadi Sergio Ramos kule ameposti picha akiwa ameweka huo wimbo.
Inakuwaje?
Mtu akaishusha tu shu. Imagine.
Hivi huwa inakuwaje mtu paka anapata kucheza na akaunti zako?
Vijana sasa hivi wengi wenye elimu za IT hizi. Hapo nashangaa sisi tunaongea masuala ya Alikiba, baadaye unakuja kuona video yako unamuongelea masuala nono. Mimi nakwambia, wapo wamekaa wanaongelea Alikiba tena vizuri tu, baadaye unashangaa video yako ni wewe mwenyewe, sauti yako, mdomo wako unacheza vile vile, unaongea masuala nono, unahamasisha watu mtoke pale chini mkafunge barabara muandamane. Serious. Mimi nishaona hizo video. Nimeziona sana hizo video anazitumia sasa hivi. Nimeona video moja amemtumia sijui Salama. Salama na kipindi chake kile.
Umenifurahisha sana eti nono.
Unakaa hapo unajikuta wewe unaongea.
Kile kipindi chake kile. Anaongea na watu
Umeweka anaongea Kiingereza.
No no.
Anaongea Kiingereza, anaongea na kiongozi. Kiongozi mwenye kinini hapo. Mwenye kidoti.
Kiongozi mwanamke?
Kidoti.
Anaongea kwa Kiingereza.
Kiingereza. Katoa alikuwa anaongea Kiswahili. Ila wao wanaonekana wanaongea Kiingereza.
Teknolojia hiyo.
Mdomo ule ile anacheza vizuri tu. Yes, I was walking about nene. Wanaongea mwisho wa siku kinachoongelewa pale eti kuna kampuni inatoa fedha kwa watu, wewe ukijiunga nao unapata sijui mkopo sijui wa dola ngapi. Yaani sasa wewe mtu mwingine kaongea Salama na Kidoti. Hii kweli ni issue ya fedha.
Salama na Kidoti.
So watu wawe makini sana. AI imekuja kufanya mabadiliko makubwa hasa katika upande mzima wa utapeli. Watu wanatumia sana AI sasa hivi. Fraud ile wanatumia sana AI. Mtu anatumia AI anakutapeli. Ukija pana ushahidi wako, mtu kama mimi sijaongea hii. Video yenyewe hii hapa, sisi tunaongea masuala mengine kabisa. Ushatapeliwa hapo. Unaanza kulia na familia yako. Naambia unailaumu serikali. Uliambiwa usome, oh mimi nataka kuwa mwandishi wa habari.
Ndio huo kwenye gossip tunamzungumzia Alikiba. Alikiba kwa jambo lake jingine kuhusiana na Jux. Vipi? Muda huo
Alikiba. Ngoja turudi kwa Alikiba. Alikiba na Jux.
Kwanza, kumbe mialiko ge inauma. Kumbe usipoalikwa kwenye shughuli leo inauma.
Inauma. Na pale kuna msemo anataka kusema King, sema unaona kuna sema kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema.
Ona, nataka tulicheke.
Alisema kuna msemo mmoja wa Waswahili wanaotumia, alafu akapiga ile style ya marehemu yule. Ile unajua marehemu
Hivi.
Ile anko alikuwa akipiga hiyo ujue umenusurika. Kipindi hiko anko yuko katika uhai wake. Amekuja umemkia alafu akapiga.
Yaani mshukuru Mungu amenusurika, lakini maamuzi yake yalikuwa ni magumu sana. Mungu amrehemu kokote alipo.
Alikiba na Jux ni paka na chui ama? Nakujua mbea wangu wewe tena una mafaili
pale. Sio paka na chui.
Ila
Sami, mimi na wewe ni washikaji.
Ndio.
Adui yako wewe akiulizwa kuhusu mimi hawezi kuongea mazuri kivyo vyote. Yaani hawezi, utasikia tu Adabu ndo wale wale. Ndo wale wale Adabu. Yaani akili hana kama mwenzie, yaani ndo iko hivyo. Sasa kuulizwa swali kwa Alikiba kumhusu Jux, Jux ambaye sasa hivi inajulikana kwamba au inasemekana ndio best friend wake na Diamond Platnumz.
Yes, na Diamond na Alikiba ni paka na panya.
Paka na panya haziendi. Sasa utachagua mwenye paka ni nani, panya ni nani. Lakini kati yao
Always inaonekana tu blaza ni nani. Na blaza waga anakuwa ni paka si mkubwa kuliko panya.
Inawezekana mkubwa kimwili, lakini kiumri panya anaweza akaishi miaka mirefu.
Kweli? Kwa hiyo ukiangalia pale nani, unajua nani mjanja? Sababu tunaangalia ujanja.
Tuachie mashabiki. Tuachie mashabiki.
Paka nani na panya ni nani?
Hebu tuachie mashabiki hilo, mimi sitaki. Mambo hayo mimi sitaki. Lakini hiyo tuachie mashabiki. Panya atakuwa nani? Paka nani kati ya Alikiba na Diamond? So kumuuliza Alikiba swali kumhusu Jux, maanake unatarajia kabisa jibu litakuwa vipi. Huwezi kupata jibu la tofauti. Yaani huwezi kumsikia Alikiba anamsifia Jux.
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu hata Alikiba kwenda kwenye shughuli ya Jux sababu Diamond yupo.
Ni ngumu sana. Kwanza sio ngumu, kualikwa hawezi kualikwa. Yaani hawezi.
No, mwaliko toa, mtu akiamua kuja aje, asipoamua kuja basi. Yaani wewe mwaliko toa, unaamua kujivua ile ubaya. Jux just tu angetoa.
Yaani amwalike yeye nani?
Sababu mwisho wa siku nikwambie kitu, mwisho wa siku iko hivi, unaambiwa furaha ya panzi ndio vita ya kunguru, si ndio? Yaani vita ya panzi ndio furaha ya kunguru, si ndio?
Vita ya panzi, furaha ya kunguru.
Na dua la kuku alimpati mwewe. Iko siku itatokea wala watu watazungumza. Utaweka wapi uso wako? Siku itatokea Diamond na Alikiba wataongea. Nyie mliokuwa mnafuata mkumbo, mtaweka wapi sura zenu?
Sasa sisi tunaenda na muda, wakati huo wao hawaongei na sisi ndo tunaongea. Yaani wao kipindi ambacho hawaongei, sisi hatuwezi kusema eti oh.
Hivi unajua kuna watu wanatembelea upepo wa bifu la Diamond na Alikiba?
Wapo.
Wengi tu.
Na maisha so Alikiba na Diamond. Hata huko na bifu na mwenye nyumba, yani kile vyote kuna mmoja atatembelea upepo wa kitu ambacho anaweza mtu anatoka huko South tu anatumia upepo huo huo ambao wewe na mwenye nyumba wako hamko sawa. Mtu kutoka South Africa anakuja anataka advantage ya kile ambacho kinakutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Ehe, Alikiba akasemaje?
Alikiba akasema yeye na Jux of course hawaendani. In general maneno yake alikuwa anamaanisha hivi kwamba yeye na Jux hawaendani.
Ila Majibu yake.
Na kitu ambacho mara nyingi huwa anakisemaga kuhusu Alikiba, Alikiba ni mtu ambaye sio mzuri kwenye kujibu maswali. Sio mzuri sana. Yaani ni mtu ambaye kukaa kwenye mitandao ya kijamii na kujibu kile ambacho anaulizwa huwa ni so low key, yani hana ile, nisemaje. Unajua Diamond anaweza akawa na umri mkubwa lakini mjanja kwenye mitandao ya kijamii, anajua anacheza vipi na social networks. Anajua akiulizwa ajibu vipi. Na ndio maana unaona Diamond mara nyingi hajibu vitu vingi. Lakini ikija press akiita watu anajibu vitu vingi.
Yes.
Yaani hata ukimuuliza kuhusu chochote anakujibu. Lakini vitu vingine ukimuuliza kwenye mitandao ya kijamii hakujibu wala hajibu chochote. Issue zake na Zuchu, oh sijui nini nimemuona, hajawahi kutamka kokote. Ila tu akawa na post zake picha. Ikawa inaishia hivyo. Ila kwa upande wa Alikiba shida inakuja hapa. Ndugu yetu King, heshima yake tunampa, lakini kwenye masuala mazima ya kujibu maswali imekuwa ngumu. Fuatilia interviews ambazo anafanya hata na media yake. Mara nyingi maswali yanayoulizwa kuna muda asema bana hapa kajibuje hapa? Yaani wewe mwenyewe unashtuka yani.
Yes, unashangaa majibu yake.
Hapa kajibu vipi? Mbona hakutakiwa kujibu hivi? Wewe unashangaa. Kwa hiyo bado kwenye upande amesema kujibu. Yaani swali la Jux kulijibu kwa staili ile, maana yake tayari una declare kwamba bwana hapa kuna bonge moja la ugomvi.
Yes.
Kama mbwai iwe mbwai, mimi mkinichokoza na wanyoosha. Manara yule pale voice ilivuja, Alikiba hakutaka hata mswali mtume, hajataka kuongea kokote, akanyoosha kwenye Insta story yake, kaeka puto.
Ha?
Akamweka na twiga. Sasa puto jiulize limefanya puto lenyewe lijapulizwa limelala. Akalipandisha.
Akaja Master J. Master J alimchana yeye kama akamwambia Alikiba na banapoa kama Wahindi. Akanyoshwa Master J, akaitwa Master J mtu fulani. Yeah. Sasa mtu kama vitu kama vile tayari wewe unakuwa una tofauti na The Gossip Table. Alikiba hana tofauti na sisi. Sisi tunakunyoosha. Ukija na mada Hamna, tunasema tu ukweli.
Kitakulamba adabu.
Alikiba hana tofauti na sisi.
Sasa hivi
Ukimwekea mada mezani anaruka nayo tu, ananyoosha wa.
Okay.
Sasa
yani kuna ile aina ya kujibu kama mtu maarufu, si ndio?
Kama mtu maarufu.
Kuna baadhi ya maswali pia ukiulizwa yani unaambiwa kuliko ni kujibu, bora tu useme no comment.
unaweza No comment. Kwa hilo no comment. Sasa unaenda kuzindua ngoma yako ya ubuyu. Baada utengeneze ule wimbo uwe mkubwa, unaenda kutengeneza ma stories mengine katikati pale ya yani
Na sisi waambie tumepata cha kuzungumza. Tunashukuru tumepata cha kuzungumza.
Tumepata. Ajifunze kuongea kwenye media. Wewe tayari unakuwa ni mmiliki au CEO wa media, unamiliki wafanyakazi, waandishi wa habari. Hebu muite mtu fulani, hebu bwana sikiliza. Mimi nikuuliza swali fulani, mara nyingi watu wanajibu vipi? Anakuelekeza. Afu uzuri una watu wakubwa.
Afu mimi najua hata kwenye management pia kuna watu wa kukuelekeza. Sio tu kukutafutia shows ama kukutafutia designer mavazi, hata jinsi ya kujibu maswali kuna watu pia wanakuwepo.
kingine pia Ujuaji ndugu yetu management yenyewe hana.
Ujuaji mwingi hana.
Management yenyewe Yaani mwenyewe anaona kila kitu anaweza kufanya.
Kwamba yeye anajitosheleza. Si Mfalme Suleiman.
Yeye kila kitu anaweza kufanya pamoja. Yaani mimi nani? Yaani sijui hata nimweke fungu gani.
Basi.
Lakini sisi tunamwangalia kama inspirational, mtu ambaye anasaidia vijana wengine kutaka kuwa kama yeye.
As an image. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu akivifanya kijana ambaye yuko zake Tandale kwa tumbo, ambaye hataki kumfuatilia Mondi, hataki kumfuatilia Alikiba, atoboe kama Alikiba, awe msanii fulani, half msanii half she. Anamwangalia Alikiba. Lakini je, unavyovijibu kwenye mitandao ya kijamii zinatengeneza picha gani? Image yako inakuwa ni aina gani kwa watu ambao wanakufuatilia? Shida inakuja hapo. Ajifunze kujibu maswali vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo Comment muhimu sana.
drop comment. Na leo muhimu sana ku drop comment yako kwa kitu tunazungumza leo.
Maana hatari sana.
Lakini pia uchague kusubscribe 69Mediatz na uwe mwanafamilia, ndio hapo unaweza ka drop comment yako, uka share, uka like na kila kitu na kumaliza humo humo.
Yep.
Adabu 13 anahimiza comment ni muhimu sana, ziwe nyingi.
Sana sana. Andika comment hapo.
Lakini pia mimi Sami Baby hapa naendelea kuhimiza hivyo comment ziwe nyingi.
Ziwe nyingi. Na shungi pia mliongelee.
Mliongelee, limekaa vizuri leo.
Shungi la Kimombasa hilo.
Ali Juma Karim. Biriani tunakula.
Na biriani tunakula. Shungi la Lamu hilo, shungi la Mombasa kabisa.
Sisi tuna sign out.
Bye bye.